Si maisha yetu tumezoea Simba kipindi hiki mechi 4 tuna pointi 8, tunashangilia wana Simba, tunasubiria pointi 2 tufuzu. Lakini leo hii ndo mara ya kwanza wana Simba wanashangaa.
Kaka pole. Kaka pole mdogo wangu.
Sawa, haina shida.
Nimetoka Zanzibar nimekuja kukusupport, lakini umepata pointi moja, sio mbaya.
Nyinyi ndo wachawi wenyewe. Ndo wachawi.
Pointi moja ni afadhali
Ndo wachawi.
Hawa ndio changamoto yenyewe.
kuliko sifuri.
Blaza yangu mtambo.
Sawa, pointi moja ni afadhali kuliko
Au uwanja wa Mkapa umeuchezea.
Blaza.
kupata sifuri.
Sisi tunachokifanya ni furaha yetu sisi ilivyo. Ili upate furaha ushinde mechi zako au faulu wewe Simba. Ukifeli ili upate furaha upande wa pili hakikisha mwenzako aende.
Pole sana.
Sisi tutajitahidi kwa block.
Pole sana.
Zuia.
Sisi tutazuia. Tutafanya tunachokiweza sisi. Sisi tutazuia chochote tunachokiweza. Kama kuloga tutaloga, kama kuenda msikitini tutaenda, kama kanisani tutaenda, kama kupaa tutapaa. Lengo Yanga siende popote na sisi tupate furaha.
Roho mbaya hiyo.
Ndio kilichobaki.
Simngefanya haya ili leo mshinde basi ili mpate alama tatu.
Tumefeli sisi, tushafeli.
Sasa mtaweza kwa Yanga?
Hatuna kumlaumu, na hii ni angalizo kwa viongozi wa Simba.
Ndio.
Tunajitahidi sana sisi. Tunajitahidi sana sisi kubeba baadhi ya vitu, lakini kuna muda tunachoka, tunaonekana machawa kwa mashabiki wenzetu. Tunaonekana tunabeba viongozi kwa mashabiki wenzetu. Na siku zote mimi kauli yangu ni moja, ukikuta shabiki anamlaumu kiongozi, usimshangae kwa matokeo kama haya. Sio maisha ya kawaida kwa ukubwa kama wa Simba kupoteza mechi mfululizo. Shabiki ana haki ya kumhoji kiongozi na kumlaumu kwa sababu wewe ni kiongozi wa Simba, wakamlaumu nani? Ni muda viongozi wa Simba kuangalia na kuwaonea huruma mashabiki na wanachama wa Simba. Shida ya Simba ni nini? Wakae wajitokeze, waongee na wanachama wao na mashabiki wao, waweke wazi tatizo la Simba ni nini. Je, ndani ya Simba kuna mamluki? Waseme. Je, shida ya Simba ni nini? Waongee, waje waape habari wa mashabiki na wanachama wao, wajue tatizo la timu ni nini. Umeelewa vizuri? Kwa sababu wanapokaa kimya hivi na timu inapofanya vibaya, matokeo yake ndo haya, mashabiki wanaanza kulaumu viongozi. Itafika kipindi mashabiki kwa mashabiki watapigana hapa.
Leo Mangungu wakosokoswa leo.
Mimi sitaki kuzungumza hayo. Mimi sitaki kuzungumza.
Wako sawa sawa wana.
Mimi sitaki kuzungumza. Nimesema hivi, mashabiki, yani viongozi wa Simba ni muda wa kujitathmini. Waweke wazi mashabiki na wanachama shida ya timu yao ni nini? Kwa sababu hao wanachama ni mashabiki, hawajui tatizo la timu ni nini. Wanachokiona wao timu inafanya nini vibaya. Wana haki ya kuhoji viongozi na kuwasema, hata kuwapiga.
Hata kuwapiga.
Kwa sababu gani timu zinafanya vibaya? Timu inafanya vibaya.
Wapigwe.
Hamwambii kitu, sijasema apigwe. Hamwambii chochote. Sijasema apigwe. Ila nimesema hivi, mashabiki wasishangae. Mashabiki wanavyoandama viongozi wasishangae, kwa sababu wanashindwa kuwaweka wazi mashabiki wao na wanachama. Jamani wana Simba, shida timu yetu 1, 2, 3, 4.